Jana baada ya kuelezea katika masala ya haji, tumeingia katika kueleza wajibatul haji, na tukasema hizi wajibatul haji ambazo ni sita, haya ni mambo lazima uyafanye, lakini haimaanishi ulazima wake ikiwa hukuyafanya hija haitimii. Hija yako itatimia, lakini kuna replacement, kuna jambo la mbadala ambalo litakulazimu, kuna faini itakulazimu ukiacha moja katika haya. Tukasema uhirimie sehemu inayostahiki kuhirimia, yani usipite ile sehemu ambayo kwamba wewe wataka kuingia Maka kwa ajili ya umra au kwa ajili ya haji bila kuhirimia. Jambo la pili tukasema ni kuweko Muzdalifa, na Muzdalifa kuna siku maalumu, muda maalumu, usiku ule wa baada ya kuwa wewe mchana ulikuwa Arafa, ndo wahitajika uweko Muzdalifa. Kadhalika ukitoka Muzdalifa kuna masala ya kwenda wewe kutupa ramyul jamaratil aqaba, kutupa mawe ile nguzo kubwa peke yake, vijiwe saba. Kadhalika almabitu bilayali Mina ayami tashriqi, zile ayamu tashriqi mwezi 11, 12, 13. Ikiwa hukuondoka mwezi 12, tutaelezea namna ya kuondoka. Ni lazima uweko. Ikiwa umekosa usiku mmoja kuna penalty yake. Ukiwa umekosa masiku mawili kuna penalty yake. Kadhalika tawaful wadai, almabitu bina layali tashriqi, kuna kutupa mawe siku zile tatu, siku zile ayamu tashriqi, kila nguzo moja mawe saba, zile nguzo tatu, na hizi lazima zipatikane katika zile ayamu tashriqi. Kadhalika kuweko usiku katika mwezi 11 na 12 na 13 ni lazima. Usipokuweko kuna penalty usiku. Mchana si lazima. Mchana unaweza kwenda kaitembelea huko, lakini usiku urudi. Muhimu usiku. Wao wanazingatia usiku. Kama ukwenda usiku haina maana. Maana mke mtu akaja alfajiri Mina akakaa mpaka karibu ya magharibi, hoyo akaenda zake, itakuwa ni bure. Lakini anayekuja magharibi akakaa mpaka kitu saa 7 ya usiku akarudi zake Maka, hana neno. Yani muadhamu layl uweko. Ya mwisho tukasema ni tawaful wadaa. Hii tawaful wadaa si kwa ajili ya hija, hata umra iko tawaful wadaa. Tawaful wadai tutakuja kueleza maelezo yake kwa ukamilifu. Humpasa kila ambaye kwamba amekwenda Maka akenda akitaka kutoka kwa ajili ya nusuk, akitaka kutoka ni lazima atufu tawaful wadai, hata kwa ajili ya umra. Sasa tukafika katika kuelezea almabitu bimuzdalifa, tukaielezea hiyo mabitu bimuzdalifa. Alafu tukaingia katika kuelezea unapohirimia hija, wewe utabaki ni waitwa haji au haja mpaka upate tahallul, kitu cha kukuonesha wewe sasa huko tena hija. Si kama wewe maanake kama agreement hii ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Sasa kujitoa katika hii agreement kwamba kuna mambo ilikuwa hayafai, ni kama wewe unaposwali. Nikupe mfano kwa hai, pale unaposwali ukasema Allahu Akbar, hii yaitwa takbiratul ihram. Kwa nini kaitwa takbiratul ihram? Yuharimu ma kana halalan qabla, ilikuwa kuna mambo ni halali uyafanye, hufai tena kuyafanya. Ilikuwa wafaa kuzungumza, ilikuwa wafaa kucheka, ilikuwa wafaa kula, ilikuwa wafaa kunywa, ilikuwa wafaa, kuna mambo mengi wafaa kucheza cheza. Ukikiri kusema Allahu Akbar, basi خلاص, kula hakuna. Hakuna watu wengine wakiingia kwenye swala watoka kula, hufai tena, hakuna tena kula. Kwa nini? Kwa sababu umeshaingia kwenye swala. Sasa utafaa wakati gani? Mpaka unaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, bado assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ile ikiwa wewe madhhabu ya Maliki ni moja tu, assalamu alaikum warahmatullah, basi kwisha. Lakini madhhabu mengine mbili. Sasa na hija nayo ina tahallulani. Hija kuna kuweza kujikomboa na yale mambo alikuwa umekatazwa. Kuna mambo aliyokatazwa ni sampuli mbili, ndoa na mambo yake. Nafikiri unajua tukisema mambo yake ha? Ndoa ni kule kuoa au mwanamke kuolewa au kuozesha. Sawa, kuozesha wewe mwenyewe au kuwakilisha mtu au kuwakilishwa wewe. Sio umekwenda Maka kule umehirimia, mtu akwambie bosi, ule demu wako uko huku, hebu nipe huyo. Ah, vipi mpenzi? Sasa basi tufunge nikaa huko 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 Maka, sawa basi bosi utaniolea. Yule hafai kuoa wala hafai kukubali kumuolea mtu alohirimia hija au umra, haowi yeye wala haozeshi wala hakubali kuwakilishwa wala kuwakilisha. Ukishakuhirimia, mathalan Abul Walid amehirimia, Khalid huyo, akaja mtoto wake kuposwa, sawa, akasema sawa, haina neno, hajaozesha, ni posa tu. Yule mtoto akasema mimi nataka kufungishwa nikaha kabisa, ingawa ndoa baadaye. Sasa Abul Walid vipi, tumwozeshe? Haina neno, muozesheni. Ana penalty. Yeye hakuozesha, lakini yeye ametoa ruhusa afanye nini? Haifai. Unaona sasa. Kadhalika ukiwa Maka, mume au mke, ukampigia mke wako, sikia wewe mzee Hamid, sikia haya sana, ni wewe uko Maka, sio umempigia darling, vipi? Ah, nimekumisi wallahi, sasa hivi nahisi niko na wewe, nafanya fanya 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 fanya. Ah, ah. Hakuna kusema watawadha wala watayamam wala waoga. Ah, ah. Hata yale maneno ya ndoa ndoa hayafai wakati kama ule, tumefahamu? Hayafai. Kadhalika haifai kujitia manukato, haifai kujipaka mafuta, haifai kuvaa nguo ya mzunguko yoyote. Sasa hivi vitu vimewekwa mafungu mawili. Fungu moja ni mambo ya ndoa tu, fungu moja ni hizi. Haifai kuinda hunting, haifai, haifai kutia mafuta mazuri, haifai kujipaka mafuta ya nyele sijui, haifai kunyonyoa nyele ya popote, haifai. Haifai kula vitu vyenye harufu nzuri zinazokusudiwa ile harufu yake, yani harufu ya kuigizwa. Mangine kuna maembe unukia vizuri, haina neno. Kile kitu ambacho kwamba chatiwa ile harufu kwa kukusudiwa haifai. Pene ice cream ya vanilla, hakuna. Sasa kuna tahallulani, kujifungua kuna pingu mbili. Pingu hizi hufunguka kwa kufanya mambo mawili katika matatu, hufunguka moja. Ukifanya yote matatu hufunguka zote mbili. Moja, mambo matatu yenyewe ni haya: kutupa mawe, kunyoa, kutufu. Tumefahamu mambo yenyewe matatu: kutupa mawe, kunyoa, kutufu. Kunyoa au kupunguza. Ukifanya mawili katika haya matatu yamefunguka yote, ila mambo ya kuoa bado. Ukifanya yote matatu wataka kutabaruku, sawa. Sijui mmenifahamu? Abul Walid huko hapa, umefahamu vizuri? Ukisha kuingia kwenye hija kuna mambo wewe ni haramu kuyafanya, tutakuja kuelezea. Haya mambo ambayo ni haramu hayawi kuwa ni halali kwako wewe ila ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza nini? Kutupa na haya mambo matatu si lazima kwa mpangilio, unaweza kufanya vice. Wewe angalia wewe la kwako jepesi ni lipi? Ni uzuri. Unajua maana nikisema ni uzuri? Ni uzuri ufanye hivi. Mwanzo utupe mawe, baadaye unyowe, baadaye utufu. Ni uzuri, narudia tena, lakini si lazima. Kwa maana atakaye kufanya kinyume na mpangilio hunu, usimwambie wewe mbona umenyoa kabla kutufu, kabla kutupa mawe, mbona umetufu kabla kutupa mawe? Waweza ukatupa mawe ukaanza kwa kutupa mawe, ni uzuri. Mwanzo utupe mawe, unyowe, ukatufu.
Naweza kutufu ukatupa mawe ukanyoa, waweza kutufu ukanyoa ukatupa mawe, waweza kunyoa ukatufu ukatupa mawe, yote sawa sawa. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu hapa vizuri ha? Wajua mlango wa hija mtu kama Henry huyo hata hana interest nao, lakini yule ambao kwamba iwenda sasa ndo usikiliza kwa makini. Besikiliza kwa kusema kwamba wendao na inshallah Mungu atakupeleka. Maana nawaona nyinyi kama yani basi tu ni darasa limewekwa, wengine ni out ya story hapa. Basi tu. Wallahi angalia hija, mimi niliposikia masala ya hija, tulipofika mlango wa hija nilikuwa kila nikisomeshwa ya Rab, na mimi nipeleka ya Rab, na kweli nikaenda. Mimi nimekwenda hija, hija si senti wallahi ndugu zangu, hija si senti. Hija ni kuwa na hamu kikweli kweli, na Mungu atakuinulia hatua. Maana kuna watu wako Maka hawaja hija, muamini hilo? Kuna watu wamezaliwa Maka na hawaja hiji. Sasa katika hizi wajibatul haji tumefika masala ya ramyu jamratil aqaba. Hii jamratul aqaba tumesema ni nguzo moja katika zile nguzo tatu. Zile nguzo ziko tatu, kuna ndogo, kuna ya kati, kuna kubwa. Hii kubwa sasa, na hii yaingia wakati wake wa kutupa min muntasafi lailati nahri, kuanzia nusu ya usiku, after midnight ya siku ile ambao kwamba sisi twaita usiku wa Idi. Angalia kwao hawaiti Lailatul Idi. Kwa nini? Kwa sababu wendao hija hawana. Husomi kitabu cha fikihi ukaona katika masala ya hija imetajwa Idi, na ndio ni makosa mwanachuoni alosoma fikihi kuifungamanisha hija na Idi. Ukisoma vitabu vya fikihi vyote havielezei usiku wa Idi, wasema Lailatun Nahri, usiku wa kuchinja. Hawasemi Lailatul Idi kwa sababu wao, angalia sisi siku ile ya Arafa, alfajiri ile siku ya Arafa situanza na nini? Tukimaliza kusali alfajiri takbira, Allahu akbar Allah. Wao hawana. Si kuanzia siku ile alfajiri ya siku ya Arafa, tukiswali dhuhuri Allahu akbar Allahu akbar, tukiswali alasiri takbira, tukiswali magharibi takbira, siku ile ya Arafa. Wao wataswali alfajiri Arafa, labbaik Allahumma labbaik, wataswali dhuhuri labbaik Allahumma labbaik, wataswali magharib alasiri labbaik Allahumma labbaik. Wako Arafa wao wataswali magharibi labbaik Allah, wataswali isha labbaik Allahumma labbaik. Pengine mtu yuko Muzdalifa mpaka alfajiri, ataswali alfajiri, akimaliza labbaik Allahumma labbaik, mpaka ende akatupe mawe. Ukitupa mawe ndo waanza, ukitupa mawe waanza na wewe sasa, wakata talbia sasa, waanza Allahu akbar Allah. Naona, angalia sasa, kuna wengine wakitupa saa 4 saa 5, wewe na Idi umeswali na umelala. Sasa wewe sasa ni makosa kwa mwanachuoni anayejua elimu ya fikihi kufungamanisha ibada ya hija na swala ya Idi. Hakuna mafungamano, na ndio kaona vitabu vya fikihi asemaje, wa waktuha, na wakati wa kutupa mawe, min muntasafi lailati nahri, yaanza nusu baada ya kupita nusu ya usiku wa kuchinja, sio usiku wa Idi, ila ghurubi shamsi akhiri ayami tashrik. Waweza kutupa siku ile ile ya Idi, hutaki nenda kapumzike, haina neno. Mwezi 10 pumzika, 11 pumzika, mwezi 12 pumzika, mwezi 13 saa 10 mwenyewe atakwenda kutupa, sawa, haina neno, katupe. Wewe hujatupa, mimi sijatupa. Kwa nini? Bahati time. Wakati bado huko, time bado inayo. Nina siku ngapi?
Hamuzioni hizi ngapi? Siku 4 unazo, huna dhambi. Sema ile kutupa siku ile ile ni kumaliza hamu, lakini mgonjwa mshike, mwateni mwateni ngarudishe afia. Wajua mimi nime notice, nimetaamali kuna jambo kule, mtu kidogo tu akisema leo sisikii vizuri, basi takutupia mimi. Jamanini, ala taratibuni. Mbona ukiwa wewe wasikia njaa mtu akwambia hata mimi nitakulia. Kila ukiweza zile ibada za hija kuzifanya mwenyewe, jikalifishe zile, hujui kama wewe utapata tena nafasi ya kufanya nini, ya kwenda. Mmeshaona mimi watu waambia, nyi wanawake ketini, sitawatupia tena. Mimi siku hiyo nimewauliza, bwana, nyi hamwendi kutupa? Tumwakilisha watu. Salala, mbona harusini hamwakilishi watu wakenda? Mwenda nyi wenyewe tena harusini mkenda na hamu ya Rabbi Stara nazipanga. Kule hakuna hamu. Mtatembea wenyewe, mtatia story vizuri, makini. Nenda lakini aya chokesha mbali. Wewe unataka pepo watiwa mikononi? Nenda. Na haina time ati hii time hii ni nzuri zaidi. Tagua wewe ile time ambayo kwamba waona mimi siku zote nilikitupa usiku, siku zote usiku raha, hakuna joto, hakuna dhiki, hakuna jua, watembea kwa makini, hakuna balaa. Saa 8 wewe uenda zako makini, ukatupa, ukirudi ukaswali zako alfajiri, ukalala makini. Wewe tupo usiku kama mwanga, kama mwanga. Kuna ni zahma za asubuhi kwenda kupambana na watu, dharubu, majasho, nini, balaa, jua kali. Usiku utakwenda hakuna kuulizao, makini. Utakwenda nguzo hii hapa pa. Utatupa kimaridadi. Tana wewe mtu rusha jiwe, nguzo ile likapita upande wa pili, gwa piga. Haina time kwamba ni uzuri kutupa ni uzuri kutupa ile time ambayo kwamba wewe kwako utakuwa ni nini? Una nafasi basi. Katika kutupa mawe yatakiwa tu yaangalie mambo kama haya. Mwanzo, ayakuna ramiu min asfaliha, ni bora. Wajua hivi sasa pale sehemu ya kutupa mawe kuna double deck, kuna chini, kuna first floor, kuna second floor. Zote ni sawa ukitupa, lakini kila ukipata kule mnahitaje ground floor, ground floor kule chini kule kabisa ni bora, na ndiko kulipofanyika. Sasa zimeongezwa tu ile kupunguza ile kwa split wale watu, kupunguza zahma. Kaunuhu saba hasayati, na ni uzuri yawe ni majiwe saba, na haya majiwe saba sio yashike saba. Oh, ukiyatupa kwa pamoja itakuwa kama jiwe moja moja moja. Bismillah, Allahu akbar, bismillah Allah. Wengine pale mpaka alishumu lile jiwe alipo bismillah Allahu akbar. Wengine henda wakayaosha wakayatia na manukato. Wenda kumpiga shetani na majiwe ya manukato, taka kumpiga na majiwe yenye nukao mavi. Ina kuna kuosha majiwe kuyatia mafuku, hizi hakuna. Bismillah Allahu akbar, bismillah. An yusamma ramyan, iwe ni kutupa, sio uende pale uliweke tu lile jiwe namna, kutupa, utupe namna hii. Sasa kuna wengine hawakuzoea kutupa kwa right mpaka wafanye nini? Wajua alozoea left akitupa hiyo aweza kutupa makosa mpaka, si ndio? Ajitahidi, ile sehemu ni kubwa, si lazima uogele tena. Unataka waelewe wale, kuna nguzo alafu kuna kama birika hivi, si, yani round namna hii. Si lazima ati ilenge ile nguzo. Kuna mtu kama mimi mpaka simame kwa huku, kokote muhimu chup iingie pale kwenye lile ile sehemu ya kutupa chup, loop tu basi. Bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, mpaka umalize saba basi.
Kwa hiyo hafai kuliweka, ni lazima iwe kutupa, niwe kwa kutupa. Kaunuhu biliyadi, na iwe ni kwa mkono, sio wewe ni hodari kupepeta pepeta kwa miguu kisha ukalipiga tik tak namna hii, au karusha kwa kichwa, au kalitia mdomoni, yati kwa mkono, au katukua kiatu kalirusha lile kisha ukakipiga kwa kiatu kama tennis vile. Mkono, tumia mkono. Isabatul marma, ifike kwenye lile, isitoke nje. Na hapa shatuwe makini, unaona wale wanaorusha kulenga lile, wajua ile alhudh wanaita birika lile, katikati ndo kuna nini? Pila. Sasa kuna watu rusha kwa huku, kuna watu rusha kwa huku. Saa nyingine wewe umekirusha kile kijiwe na ule kule saizi analijiwe, akakipiga kile chako akakitoa nje. Maana yake kila mtu urusha, huyu urusha huku. Basi utapamana pale kuna na watu fulani utasikia mwanzo hata mtukano la shetani. Maana yake lau ungekuwa wajua kwa Kiswahili kama kumwambia mshenzi, pumbavu, huna heshima, huna adabu, mkosefu wa heshima we, Mungu akulani. Yani kama ule shetani uketizie ukusikiliza wewe. Watu rusha viatu, watu rusha vikombe vya Pepsi, watu rusha akhi pale, akhi utajua kwamba kuna watu sijui kwa nini hawakusomeshwa. Amekuja na hasira zote, na akimaliza hapo, badala ya kuomba dua yeye uketizie mal'un, amepata habari yake leo, nimemchapa kweli kweli. Subhanallah. Adamu sarifi li ghairi nusri, usifanye mazoezi iwe lengo lako wewe ni kutupa mawe, sio ngoja nijaribu, haitohesabiwa. Qasdul marma, ukusudie kwamba wewe unakusudia pale penye kutupwa. Lau ukasema ngoja nirushie kule, lakini mimi narusha kwingine, lakini chikatukuliwa na upepo kikaingizwa, haitoswi. An yakuna kabla ghurubi shamsi akhir ayami tashriqi. Unaona? Mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Ikizama jua kwisha. Ishakwisha muda wake, sha expire. Sasa itakubidi wewe utoe penalty. Sasa mtu hawezi kwenda kutupa, ima mgonjwa sana, na maadamu tumesema ina siku ngapi? Siku 4, manake siku ile mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13 mpaka magharibi. Ukiona haya maradhi ni ya leo na kesho, fadhali usubiri. Ukiona ni mtu hawezi, mikono imepoza, hawezi kushika kitu, mikono yake imepoza, hawezi kushika kitu, atafanya nini? Wajaba alayhi inabatu man yarmi anhu, itamlazimu kumtafuta mtu wa kumtupia. Lakini hufai kumtupia mtu kabla kutupa wewe. Na hukumu ni hini wakati tutakapokuelezea ramyul jimari thalathi, kutupa yale mawe ile mwezi 11 na mwezi 12, yale mawe matatu. Mtu akikuwakilisha, watu hukosea sana hapa. Mimi namwambia Khalid, bwana ukienda kutupa nitupie na nani? Na mimi. Sasa Khalid akenda atatoa zake 7. Nguzo za kutupiwa ngapi? Wacha hii tumemaliza ya siku ya Idi ni moja. Kuna ile mwezi 11, mwezi 12, nguzo huwa ni ngapi? Nguzo za kutupwa ni ngapi? 3. Kila nguzo 7 7, jumla vijiwe vingapi? Jamanini, tusitangamanishe haya masala. Nimesema kuna kutupa siku ile ya usiku wa Idi. Sisi mpaka tuutaje siku ya Idi ndio utafahamu. Alafu kuna kutupa mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13. Lakini kutupa siku ya Idi ni nguzo moja. Kutupa hizi siku mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13 ni nguzo ngapi? 3. Sasa ukiakilishwa kwenye hizi nguzo 3, usije kwenye nguzo ya kwanza ukatupa 7 ukasema hizi ni zangu. Si umemaliza wewe zako 7? Sasa na fulani ameniambia nimtupie na hizi za fulani. La. Mwanzo tupa zako ile ya kwanza, ukatupe zako ile ya pili, ukatupe zako ile ya ngapi?
Ya tatu. Ukimaliza ndo urudi sasa umtupie yule aliyokuambia ufanye nini. Sijui tumefahamu hapa? Ehe, ukishakutupa zako zote, ukishakutupa zako zote zile tatu, ndo rudi sasa uanze kumtupia. Sasa mambo sangine umewatukulia watu wangapi? Watano. Kasheshe. Kuna watu wakifika pale atatupa yake, kisha aanze kuhesabu hii ya mama, hii ya baba, hii ya brother, hii ya mke wangu, hii ya mtoto wangu. Ende ya pili namna hiyo. Ukianza mwanzo wewe, kisha wewe, kisha wewe, kisha rudi tena mmoja. Utakutia akili. Na zile nguzo haziko hapa na hapa, usione nguzo za msikiti. Ile nguzo moja hapa na Naivas, nguzo ya pili tena hapa na Naivas. Haya. Ni haba. Utakwenda utayua kusema hata mimi kwa kutupie. Umeona asemaje? Wayushtaratu, hushartiza. Maana kushartiza maana yake imelazimishwa. Finaibi, kwa yule anayetupa kwamba ni niaba ya fulani, an yarmia awalan an nafsihi, mwanzo ajitupie yeye mwenyewe. Thumma anil ajizi, ukimaliza wewe kujifanyia ndio utamfanyia mwenzako. Ni uzuri kama tulivyosema, utupe kila ukitupa iwe bismillah Allahu akbar, namna hiyo. Arabiu, jambo la nne, ramiul jimari thalathi ayami tashriqi. Sasa tumemaliza nguzo moja ya usiku ile ya kupambaukia kesho ni siku ya Idi. Ukisha kutupa ile siku ya Idi hakuna tena kazi pale Mina, hakuna tena kazi kabisa, hakuna kazi Mina, hakuna kazi nyingine. Utaketi tu siku ile nzima ya Idi wewe na usiku hakuna kazi mpaka mwezi 11. Sasa ukisha kuingia mwezi 11, madhhabi ya Imamu Abi Hanifa wao ikitoka alfajiri, jua likitoka, imeingia wakati wa kutupa. Sisi madhehebu yetu sisi ya madhehebu ya Imam Shafii yaingia wakati baada azawal, baada ya jua, yani adhuhuri ikiingia imeingia na wakati wa kutupa. Lakini kwa kuwa kuna zahma, msongamano, wanazuoni wakatukua kwa kauli ya Hanafi, wanasema bwana, kuanzia alfajiri mwaweza mkatupa, kuanzia baada ya ishraqi, yani baada ya jua likutoka mwaweza mkafanya nini, mkatupa. Lakini uzuri sisi ni baada ya zawali,